Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, na hapa ni Kibandani ambapo tutakuja kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kushika kasi na kuandikwa katika magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku ya leo tarehe 17 Septemba 2020. Na kama unavyoona tupo hapa Kibandani, na moja kwa moja bila kupoteza wakati tukatazame vichwa vya habari vya magazeti tuweze kujua vinasema nini. Lakini kabla ya yote tuweze kuzungumza na mwenyeji wetu aweze kuambia magazeti yapi ambayo yanapatikana siku ya leo kwa upande wa michezo, siasa pamoja na burudani, lakini pia na magazeti mengine ikiwemo ya jamii. Habari yako?
Salama.
Uko poa? Basi tuambie leo kuna magazeti gani na magazeti gani?
Leo kuna Mwananchi, Nipashe, Mtanzania, Rai. Ya michezo kuna Mwanaspoti, Bingwa, Sport Extra na soka.
Kama ambavyo umeweza kumsikia magazeti ambayo yanapatikana hapa, na kama ambavyo unaona hapa Kibandani magazeti ambayo yaliyopo hapa yameorodheshwa kwa uzuri kabisa, magazeti ambayo yameweza kuyazungumza kwa upande wa siasa, michezo pamoja na burudani ambayo yanapatikana hapa, na magazeti yenyewe ambayo yanapatikana ni haya hapa, na nitakwenda kusomea vichwa vyake vya habari ambavyo vimeweza kuandikwa katika magazeti haya katika kurasa za mbele na nyuma. Kwa kifupi tu tuweze kutazama leo Alhamisi magazeti haya yanasema nini Septemba 17, 2020. Hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Nikukaribishe sasa moja kwa moja tukatazame vichwa vya habari vya hayo magazeti. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi na ambaye yuko nyuma ya kamera anaitwa Kevin Kimonga. Na hapa ninalo gazeti la Jamvi la Habari kama unavyoliona hapa. Katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele imeweza kuandika kimeeleweka Kagera, habari hiyo imeweza kuandikwa, lakini Magufuli apata mapokezi makubwa, amwaga takwimu za utekelezaji wa ahadi zake za mwaka 2015 kwa mkoa wa Kagera, aeleza walivyofanikiwa kuleta amani kwa kudhibiti utekaji wa magari barabarani. Habari katika ukurasa wa 4. Tume ya Haki za Binadamu ipongeza serikali kwa utawala bora. Habari katika ukurasa wa 6. Dr. Mpanju azungumzia moyo wa JPM kwa walemavu. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Ukurasa za nyuma imeweza kuandika habari za michezo ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Mara hii tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tukamate gazeti lingine, nalo gazeti la Rai Nguvu ya Hoja leo Alhamisi. Habari kubwa limeweza kuandika safari ya kuomba kura, JPM Samia wakanyaga wilaya 53, Lissu Mwalimu 45, Lipumba abisha hodi wilaya 41, Membe Yungali 6, ukurasa wa pili na watatu. Habari hiyo ndani ya gazeti la Rai Nguvu ya Hoja. Profesa Kabudi apinga ripoti ya UN kuhusu Tanzania, habari katika ukurasa wa 3. Lakini nyota hawa wamebeba dhamana Dodoma Jiji Gwambina IF, ukurasa 24. Habari ya kimichezo ikiandikwa katika gazeti la Rai Nguvu ya Hoja siku ya Alhamisi. Na kurasa za nyuma zimeweza kuandika habari kemkem za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya gazeti la Rai, na kurasa za nyuma zinafunika kwa jina la Rai Sport. Sawa, tukiachana gazeti hilo la Rai Nguvu ya Hoja, ninalo gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Hapa habari yake kubwa limeanza kuandika Bukoba yasimama, Pemba yatikisika. Habari hiyo masuala ya uchaguzi mkuu 2020. Lakini kuna habari kemkem ambazo zimeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili. Hapa kwa chini kuna habari imeandikwa serikali imetumia bilioni 6 kwenye miradi ya maji Mkalama, amesema hivyo Majaliwa. Lakini Rais Magufuli atoa maagizo kuungua kwa shule Kagera, habari katika ukurasa wa 19. Dr. Chaula awapa darasa watendaji posta, ukurasa wa 19. Habari hiyo inapatikana ndani ya gazeti Tanzanite Fahari ya Tanzania. Kurasa za nyuma kama kawaida ni habari nzima za michezo ndani ya gazeti hili la Tanzanite na magazeti mengi kama ambavyo imeweza kuandikwa. Tugeukie gazeti lingine tena, nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari mahususi kwa ajili ya masuala ya siasa pamoja na masuala ya jamii. Na hapa habari kubwa limeandika mchuano wa sera wagombea urais, JPM atangaza kumaliza kero sugu 12, Lissu asema ruksa wakulima kuuza mazao popote, Lipumba jinadi kwa komboa wakulima wa tumbaku. Habari katika ukurasa wa pili, wa tatu mpaka wa 9. Dr. Mwinyi aiteka Pemba ili kufika kila wilaya, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kama ambavyo unaona ajali ya watu watano, habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Michezo hapa Zlatan asema Carlinhos bado ni wa benchi Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Habari ya michezo. Kabudi aponda ripoti ya Umoja wa Mataifa uchaguzi Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. Ukurasa za nyuma ni masuala mazima ya michezo kama ambavyo Umeweza kuona hapo katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa tuachane na magazeti ambayo yameandika habari za siasa pamoja na jamii, tugeukie magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani, na hapa ninalo gazeti la Mwanaspoti. Kama unavyotazama habari yake kubwa imeweza kuandika Barbara nataka Simba iwe Zamalek, ameweza kusema hivi. Lakini Sarpong Carlinhos wakipenya hapa freshi. Lakini kesho Ijumaa kuna mchezo wa ligi kuu ambao utachezwa Ihefu pamoja na Mtibwa majira saa 10 jioni, na ratiba hiyo inaonekana hapo. Lakini Bwalya Mgalu kazi wanayo, anika mbinu atakazotumia adai ni swala la muda tu, ameweza kusema hivyo Barbara Gonzalez. Lakini Yanga Sports Club kushusha surprise Gamboni, habari hiyo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini balaa la NBA lipo fainali, habari katika ukurasa wa 15. Arsenal ni Auba, habari hiyo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kama unavyoona limeandika Arsenal ni Auba, habari hiyo ndani inapatikana ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Tugeukie gazeti lingine ambalo limeandika habari ya kimichezo ni Sport Extra. Lenyewe limeweza kuandika Carlinhos amchomoa kiungo Yanga, Sarpong apewa ufalme Yanga, Morrison ngoma ngumu Simba, Senzo atuliza Yanga. Habari hiyo ndani ya gazeti la Sport Extra. Lakini Simba Sports Club yajikabidhi pointi 3 za Yanga. Sasa nyuma limeweza kuandika baada anataka kurudi Spurs, lakini Man U Liverpool za pagawa vibonde. Habari hiyo Arteta mfungikia Aubameyang, habari hiyo ndani ya gazeti la Sport Extra mahususi kwa masuala ya michezo. Lakini nalo gazeti la Bingwa limeweza kuandika mtakoma Morrison apelekwa kwa babu, Maxime amtumia salamu Lamine, Kiba wasawazisha bao la Diamond Harmonize, Carlinhos itajirisha Yanga, hiyo minoti itakayomwagika Jangwani watu hawataamini. Mikakati ya kupeleka kilio Msimbazi Oktoba 18 yaanza, masuala ya michezo hayo. Lakini burudani hapa, michefuko ya vuruga ndoa ya Cardi B Offset, habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Lakini Kibabu League 1 alimwa kadi nyekundu, habari hiyo ndani ya gazeti la Bingwa. Na kama unavyoona ukurasa wa nyuma limeweza kuandika habari za huko majuu za upande wa michezo. Sawa, tukitazama gazeti lingine ambalo limeandika habari za michezo Mwanasoka lenyewe hapa, na ndo tunamaliza nalo lenyewe hapa, limeandika tumerudi kuwakera, wakala wa Kagere afunguka hesabu za Steven kutetea ubingwa usipime, mambo yabadilika, Simba Mgalu Lali Bwaria waingia kikosini rasmi, lakini Modeji atishia kuwaumbua watu, lakini corona yampandisha chati JPM. Leo Alhamisi Mwanasoka limeweza kuandika habari hiyo, na ukurasa wa nyuma kama unavyotazama, sarakasi Manchester United pangu pakavu usajili wa Sancho, habari hiyo ndani ya gazeti hili la Mwanasoka. Na ndivyo ambavyo tumeweza kuhitimisha nalo kwenye kutazama vichwa vya habari vya gazeti ambayo ameweza kuandikwa hapa kibandani, na kama ambavyo umeweza kuona magazeti mengi ambayo yapo hapa siku ya leo Alhamisi Septemba 17, 2020, na umeweza kujua ni habari zipi ambazo zimekuwa kubwa na zimeweza kuandikwa kwa pande zote, kuanzia siasa, michezo pamoja na burudani. Tumeweza kutazama habari hizo kwa undani zaidi. Hii ni Uhondo TV, na kama kawaida huwa tunakaribia kuzungumza na watu ambao wanakuja hapa kibandani kwa ajili ya kuweza kusoma magazeti haya. Safi, kwema.
Kwema.
Niambie unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Naitwa Noeli.
Tunakuona upo kibandani hapa. Habari zipi ambazo zimekuleta hapa kuweza kusoma katika kibanda hiki?
Nakuja kusoma magazeti
Magazeti. Magazeti yapi ambayo umependa kuja kuyasoma au yote tu?
yote tu,
Wewe ni mpenzi wa habari za aina gani? Habari zipi ambazo unazipenda?
habari za nani, Mwanaspoti, Simba.
Michezo. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba eh. Jana mmefungwa kwenye mechi ya kirafiki, lakini kimya kimya hamjatoa taarifa.
Hamna, ni kawaida tu.
Au sio?
Kawaida kufungwa.
Unafahamu kwamba mechi ijayo mnacheza na nani kwenye ligi?
Jumapili ijayo.
Jumapili hii. Na nani?
Simba na oh, nimesahau rafiki.
Wewe sio mshabiki wa Simba damu bwana. Haya bwana, hao ndo wapenzi ambao wamekuja kujitokeza hapa kuweza kusoma magazeti ambayo yameweza kufika hapa kibandani siku ya hapa leo. Niseme hatuna la ziada ndani ya kibandani ya Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, lakini niko na director anaitwa Kimonga. Usisahau kutufuatia kwenye platform zetu za mitandao ya kijamii Twitter pamoja na Instagram @UhondoTV. Niseme bye bye na hatuna ziada kwa sasa, tukutane tena wakati mwingine, kwa maana hapo kesho tukitazama yapi ambayo yatakuwa yamejiri katika vichwa vya magazeti ambayo yatakuwa yameandikwa hapo na ndani ya kibandani nitakuja kujuza kwa uzuri zaidi.